Haya, na sasa wengi watakuwa wanajiuliza ni nani. Naomba tu wewe muhusika upunge mkono wa kufahamu. Makofi mengi na vigelegele. Asante sana, maana bwana wote wembamba wembamba alafu wanalingana urefu. Sasa tusije tukapotea. Haleluya! Asante sana. Sasa nataka nimlete mdada. Haya, unasikia huko? Twende wote. Tumlete huyo binti. Makofi na vigelegele kwa.
Nimerudi tena, Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena, Yesu.
Jambo la pili, najua umecheza, umerukaruka, wakati mwingine wigi limekaa upande. Ukitaka kutengeneza wigi lako, tunazo ofisi kule mkono wangu wa kulia huko ninakoonyesha, sawa? Kule kuna milango mitano. Mlango mmoja wa mbao ni mastaff.
Hayo makofi hayatoshi, ongeza makofi tena. Haya makofi, kuna mtu anaona wivu, alimpenda mdada kwenda kwa mchungaji mapema. Na wewe pia piga kelele kwa Yesu, ongeza makofi. Hata wewe mwanamke, Bwana anaweza akasema na wewe, ila usimwendee kijana, mwendee mchungaji. Tuna Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Unaenda kwa mchungaji, mwambie mchungaji, najisikia vizuri vibaya. Maongezi yanaanzia hapo. Ehe mwanangu, ndio hivyo baba, nasikia Roho anasema. Mke wangu alinipata kwa kusemeshwa na Bwana, akaenda kwa mchungaji. Na nilipoitwa kwa mchungaji nikasema nani? Furaha, nikasema haipo na haiwezi kutokea. Dada watu akaomba mwaka mzima hakuna. Wa pili wachumba wanamwendea, anaenda kwa pasta, anasema mchungaji asipokuja fulani mimi sipo, nisiitwe. Sio alienda kuwashirikisha wa mama gani huko Songea. Nafikiri ndio wale mama wenye nani meno yameisha mdomoni, wanajuaga kuomboleza. Nilijikuta moyo. Haleluya wapendwa.
Naenda mwenyewe kwa pasta kusema, pasta, lile lilikuwa la Bwana na leo ndiye mke wangu. Hebu mgeukie binti mwenzako, mwambie uwe na nidhamu, huzuiwi kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana msemi hapo umeshapigwa marufuku. Ukimsikia Roho wa Bwana usijizuie, nenda kwa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Mko pamoja wapendwa katika Bwana eh? Haleluya. Anawaka hawaki. Binti amependeza hajapendeza? Anawaka hawaki. Basi hatutachukua muda mrefu sana. Hii ni hatua nzuri yenye utukufu. Vijana wamelinda ujana na hatimaye Mungu ameweza kusema nao kila mmoja kwa namna yake na kwa jinsi yake mpaka leo wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamefuata utaratibu wote na maongozi ya kichungaji, na mchungaji huko aliko ameniambia nisimame kwa niaba yake. Nami bila kupoteza muda, naomba wapiga picha mwapige picha vizuri kabisa matukio ya kwanza hayo, na baada ya hapo wale wanaosindikiza tupige hatua. Tunaanza na kijana, piga mguu pande, ongeza tena hatua nyingine mbele, tena tena hapo hapo. Na binti hivyo hivyo, kidogo mwachie nafasi huyo, tena hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi tunatangaza leo uchumba kati ya Henry Obedi Ngosi, pe Yesu makofi, na Pendo Shedrack Jafeti. Basi kwa mamlaka niliyopewa kama mhubiri wa Injili nimuulize Mr. Henry, una kitu gani ambacho unatamani leo huyu binti asitazamwe na wengine, kila atakapopita uwe unatambulika kwamba huyu umeshampiga pingu za kukusubiri mpaka utakapomuoa? Kama unayo pete, ninaomba basi uishike hiyo pete na unipatie hapa. Haleluya. Ana kitu kizuri kimefungwa. Haleluya wapendwa. Ongeza vigeregere basi. Anasema kuna namna ambavyo Msukuma anayetangaza ataelewa kitu gani hiki hapa. Haleluya wapendwa. Na kwa kuwa mimi sitajua, naweza nikakafumua vibaya. Wasukuma tunatumia nguvu nguvu hapa. Haleluya wapendwa katika Bwana. Ni kitu kizuri. Sasa atufungulie mwenyewe kwa namna alivyojiandaa, lakini kabla ukifungua, naomba basi Henry mgeukie Pendo, na Pendo mgeukie Henry. Usipige kwanza magoti. Najua leo huwezi ukamtazama usoni. Haleluya. Henry anameza mate kwa mbali. Ndio hivyo, uombe ndio hivyo. Haleluya. Mambo mazuri vijana, lindeni ujana jamani. Sijichanganye changanye na naona hapa mambo yanavyopendeza. Haleluya. Basi mimi namkabidhi kijana wa kiume atufungulie kwa namna nzuri kabisa, atoe kilichomo humo. Na sisi tuone na kaombako. Haleluya, nipe mwenyewe hapa nikashike. Anasema haka kana gharama mchungaji, unaweza ukadondosha. Haleluya. Huyu kijana amegharamika mapema. Kitu cha madini, mimi nimesoma geology, mtaalamu wa madini, hasa sielewi haya madini yana gharama gani kubwa kiasi hiki. Inang'aa, inapendeza, alafu inatambulisha kwamba anayechumbiwa ni wa viwango. Bwana asifiwe sana. Basi hebu mshangilieni Yesu Kristo. Naomba ipigwe picha kabisa vizuri nikiwa nimeishika hivi. Haleluya.
Henry, naomba mkabidhi mwenzako, mpokee hicho kimfuniko, alafu shika hiki. Ehe, piga hatua moja mbele kumfuata Pendo. Pendo, piga hatua moja mbele kidogo, alafu inua mkono wako wa kushoto. Basi Henry, unaweza ukashika mkono wa Pendo wa kushoto huo. Haleluya. Muombe Roho Mtakatifu akutie nguvu. Tabasamu kidogo. Ehe. Basi unaweza ukamvalisha kidole cha pili kutoka kidole kidogo kabisa. Makofi jamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Wapo mbele ya madhabahu watu watengi. Kwa hiyo wamesaidiana kuinuana. Mungu akubariki. Inaonekana umempenda sana. Ni upendo tu jamani, upendo tu jamani, upendo. Amina. Basi naomba tuwageukie watu. Pendo, naomba inua mkono wako kwa bashasha, kwa madoido, ugeuze kwa kameramani na kasura kako. Kuwa kama unatazama kulia kushoto. Ehe. Tena jamani, picha zipigwe nyingi nyingi nzuri. Haleluya. Basi makofi mengi kwa Yesu. Basi baada ya zoezi la kuvikana pete, mimi kwa mamlaka niliyopewa sasa, kabla tujaenda kuwaombea au watumishi wa Mungu, Pendo, labda una kitu unataka kutoa kabla ya maombi? Hawa watu hawa wanasema leo nifunga kazi. Pendo naye anasema haiwezekani aondoke bila alama yoyote. Bwana asifiwe sana. Anacho kitu naye anataka aweke alama ya ukumbusho, ili kijana anapokuwa analala, anatembea njiani, basi hawa anaombea tu Bwana likarabashakataya tarehe ile ifike mapema. Bwana asifiwe sana. Basi Pendo, tuonyeshe ni kitu gani hicho. Na naomba hapa pia nishike. Haleluya jamani. Hey, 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 makofi jamani, makofi jamani, makofi jamani. Humu ndani sijui kuna nini, lakini kilicho nje ni kitu cha kiwango cha hali ya juu sana. Bwana asifiwe sana. Na kama nilivyosema, sisi wengine tuliozaliwa mashigambiti hatuelewi. Haleluya. Kuna kilinda ushuhuda. Usisema alimpima saa ngapi, haijapunguzwa hata kupunguzwa. Pendo mwenyewe aliangalia kitu gani ninunue huyu mkaka akiwa mbali sinaye bado hajawa kwangu, akawaza akaona saa anaweza akapunguza mwenyewe, akikuta linapwaya mwenyewe ataenda kupunguza. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu wanataka zawadi za hovyo. Sio anakuwa amempima saa ngapi huyo kijana. Haleluya wapendwa. Mabinti, tuige tabia ya Pendo, ameokoka vizuri. Amina. Kuna saa hapa ya viwango vya juu, ina madini ya dhahabu yanameremeta. Basi naomba nimkabidhi na yeye. Pendo, karibu wako wa kushoto mpatie. Basi Pendo, karibu mvike saa. Mko vizuri mafundi mitambo, kumbe hamna wivu. Haleluya. Bwana atawabarikia. Pigeni hivyo hivyo.
Yuko mbele za Bwana. Haleluya. Basi watu hawa Mungu awabariki, wafikie hatima yao njema. Bwana asifiwe sana. Basi kwa pete hiyo ambayo Pendo amevaa na kwa saa hiyo ambayo Henry amevaa, ninawatangaza rasmi watu hawa sasa ni wachumba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tatu Mtakatifu. Makofi mengi. Amen, amen. Asante. Henry, saa yako fanye hivi, saa yako fanye, niangalie mimi Henry. Fanye hivi saa yako. Henry naye anasema mchungaji haijatosha, nina kingine kwa ajili ya huyu mke mtarajiwa. Tumruhusu pia hicho kingine na chenyewe kije tukamilishe kabisa. Haleluya. Amen. Anasema mimi sitaki. Unapoenda sokoni, unaenda kanisani, unabeba vikoba mikoba huko ambavyo sielewi. Yaani umenibariki kijana. Hujataki zawadi umwambie kuna zawadi sehemu nimekuachia, umeileta madhabahuni pa Bwana. Wakaka tuige namna hii. Bwana asifiwe sana. Basi baada ya kusema hayo, tumeshamaliza zoezi la kuwatangaza. Ni watu niwape tu. Na kuna zawadi nyingine. Siku ya harusi sielewi bado. Haleluya. Pendo anasema mkuki kwa nguruwe bwana. Haya, mpe Pendo zawadi yake. Je, kijana mgeukie Pendo zawadi hiyo akupokea. Igeuze, igeuze, igeuze upande wote. Iweke ipigwe picha vizuri. Pendo shika, mpige picha pamoja. Naomba picha hapo. Makofi jamani. Haleluya. Mimi nahudumia vijana kwa hiyo nimezoea hivi kutangaza namna hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mambo mazuri kabisa. Hawa vijana jamani hawajaoana. Kwa kama mlikuwa na ukaribu wa kirafiki wa kindugu, sasa hizi hatutarajii kabisa.